Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tunaripoti hapa kutokea mkoani Arusha ambapo matukio ya watu kuibiwa kwa kutumia pikipiki yamekuwa yakitajwa sana hapa katika jiji la Arusha, ambapo mwanzoni mwa mwaka huu yameripotiwa matukio mawili. Moja ni la vijana wawili wa bodaboda ambao walichomwa moto wakituhumiwa kutaka kuiba fedha kwa mtu ambaye alikuwa akitembea na miguu. Lakini tukio lingine lilitokea katika maeneo ya Friends Corner ambapo pikipiki moja ilichomwa mara baada ya vijana ambao walikuwa wakiendesha pikipiki hiyo wakituhumiwa kwamba walikuwa wakitaka kuiba pochi ya dada ambaye alikuwa akitembea katika eneo hili lile, na watu walivyopiga kelele, kijana yule alikimbia, alafu pikipiki ambayo ilibaki ilichoma moto. Leo hii tunayo taarifa ya dada mwingine ambaye yeye aliweza kuvamiwa na hawa vijana ambao wanaiba kwa kutumia pikipiki, ambapo waliweza kuchukua pochi yake ambayo ilikuwa na vitu mbalimbali ikiwemo hati ya kusafiria, fedha, simu, saa pamoja na kadi ya benki. Tunaye hapa aweze kutupitisha au kutueleza jinsi ambavyo tukio hili lilivyomtokea.
Kwa majina naitwa Neema Alfred, nakaa kwa Morombo. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu asubuhi, nimetoka naenda kazini, ilikuwa mida ya saa 12 kasoro. Nilivyokuwa niko barabarani naelekea kazini, kuna bodaboda akatokea, alikuwa amebeba abiria. Kwa hiyo akaenda akamshusha ile abiria, alivyorudi akaja akanikwapua pochi yangu. Lakini katika harakati za kunikwapua pochi yangu nilipambana naye, japo kupambana kwangu mimi hakukuzaa matunda kwa sababu yeye alifanikiwa kuondoka na mkoba wangu, ambapo ndani ya huo mkoba kulikuwa kuna fedha, kuna hati yangu ya kusafiria, kuna kadi ya benki ya Equity na vitu vingine kama chaji, bila kusahau ID yangu ya kazini, funguo za nyumba na funguo za ofisi. Boda alivyofika akamshusha abiria aliyokuwa amembeba, alikuja akatembea mbele kidogo, akapaki pikipiki yake. Alipopaki pikipiki akarudi nyuma. Mimi nikahisi labda anataka kujisaidia haja ndogo, lakini kumbe alikuwa anaangalia kama kuna watu. Kwa hiyo ndo akaja akaniacha nimetembea usawa pikipiki yake, ndo akaja akaanza kunipora pochi yangu, nikavutana naye, lakini kwa bahati mbaya alifanikiwa kuondoka na vitu vyangu. Na baada ya hapo nilifanikiwa kwenda polisi, nikatoa ripoti na RB hapa ninayo. Hii hapa RB nimepewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa yeyote atakayefanikiwa kuona passport yangu ya kusafiria au atakayefanikiwa kuona hati yangu ya kusafiria, naomba nisaidie na mimi nitampa kitu chochote kama asante.
Okay, athari ulizozipata mara baada ya kuvamiwa na kuibiwa hivyo vitu ni athari gani?
Kwanza sijaingia kazini kwa muda wa siku mbili, sikuweza kuingia kazini Jumatatu hiyo na Jumanne kwa sababu nilikuwa niko busy nafuatilia namna ya kusaidika. Alafu kingine nimetumia hela nyingi sana kama kwenda kukata loss report, kupata kadi mpya nyingine ya Equity, na kama hivi mnavyoona ameniumiza eneo hili la uso na mwili pia, mwili wangu wote unaniuma kwa sababu nilitumia muda kidogo kupambana naye ili kutetea vitu vyangu visiondoke. Nilikuwa naiomba serikali kama ina uwezo, yani itilie mkazo kwamba yani anayekamatwa amefanya lile tukio wachukuliwe hatua kali za kisheria, maana wanatuumiza alafu wanaturudisha nyuma. Yaani tunakuta mtu unarudi nyuma. Kwa sababu mimi ndani ya hizi siku mbili tu kuna vitu vyangu vingi sijafanya, kwa sababu mimi ni ofisi attendant, ni mtu ambaye natumwa sana ofisini. Kwa ndani ya siku mbili mimi sijaingia ofisini, kuna kazi zimelala. Alafu kingine nimejikuta pesa ambayo ningetumia kwa matumizi mengine tayari naingiza kufanyia matumizi ambayo sikuwa nayo. Kwa naomba Msamaria atakayefanikiwa kupata hati yangu ya kusafiria awasiliane na mimi kwa simu namba 0747 52 17 69, au anaweza akapeleka hati yangu ya kusafiria kwenye kituo cha polisi Morombo.